Kuna jambo ambalo bado halijakaa vizuri huko serikalini, na hasa swala la mfumo wa ukusanyaji mapato. Limepigiwa kelele na Mheshimiwa Rais, limepigiwa kelele na Mheshimiwa Spika, sisi wote tunalipiga makelele, lakini bado inaelekea mnavutana, na kuendelea kuvutana ni kuendelea kukosa mapato. Bandari yetu ya Dar es Salaam inakusanya bilioni 95 tu kwa mwezi. Kuna bandari nchi jirani inakusanya almost bilioni 300 kwa mwezi. Kwa hiyo hii inatokana na mifumo hii kutokuunganishwa, mapato mengi yanapotea. Hilo moja. La pili, Tanzania hatuna GDP kwenye internet. Sovereignty ya internet gateway iko nje ya nchi. Kwa maana hiyo pesa zinakwenda nje ya nchi tunavyowasiliana kutumia internet sisi. Tunao service providers, lakini na wao vile vile wanalipa hizi pesa nje ya nchi. Sasa mimi nikuombe Mheshimiwa Nape, wewe ni mtaalamu na wewe ndio mwokozi wa nchi hii. Tunakutegemea wewe ufanye haya mabadiliko nchini mwetu. Tupate pesa nyingi kwenye internet. Sasa hivi mapato mengi ya simu sio kwenye voice call, ni kwenye data. That's where the money is. Kwa ni kuombe wewe na wizara yako mshirikiane na Wizara ya Fedha mweke mkakati maalum wa kuhakikisha gateway ya internet ibaki nchini na mapato haya yabaki nchini, tusilipe nje ya nchi. Na internet inaweza ikawa decentralized maeneo mengi nchini, hata vijana hawa wakawa service providers. Najua sio jambo dogo, litapigwa vita sababu ni swala la pesa. Hapa tunazungumzia national interest, kumsaidia rais apate mapato, kusaidia vijana wapate ajira ya kuwa service providers na wao kwenye internet. Lingine, juzi serikali jana imetangaza kupunguza gharama hizi za miamala, lakini wananchi wengi wanalalamikia kodi ya serikali. Hawatizami mapato yanayokatwa na mabenki, hawatizami mapato yanayokatwa na makampuni ya simu. Lazima iwe regulated. Benki unatuma pesa, wanachukua pesa nyingi zaidi ya serikali kwa asilimia kubwa sana, lakini serikali inajenga madarasa na vituo vya afya ndio inalaumiwa. Kwa hiyo kuna kisyndicate ambacho kinatengenezwa kuipiga debe, kuipiga dongo serikali, wakati pesa wanachukua watu wengine. Kwa hiyo hili nalo mlitizame, ni namna gani mtaregulate mapato ya mabenki kupunguza nini gharama za service charges zao pamoja na gharama za simu. Mimi niombe wananchi pamoja na sisi wabunge, unapotuma pesa tizama breakdown ya pesa inavyoandikwa, utaona levy ya serikali iko chini sana na mapato yanachukua makampuni ya simu na financial organization yako juu zaidi ya mapato yanayopata serikali. Lingine la mwisho, serikali imeanza kuwa na majibu marefu bungeni. Tumeanza kuona kuanzia wiki hii majibu yanakuwa marefu, sivyo kama mlivyoanza. Kwa hiyo tuwaombe, na tulishapewa mwongozo wa Mheshimiwa Spika, maswali mwisho saa 1:30, saa 4:30, lakini lazima maswali yote yaishi. Na tunajaribu kumanage hiyo time, lakini maswali majibu ya serikali kwa marefu sana, kiti kinapata tabu kumanage hizi time. Asante. Katibu.
Mwongozo Spika.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.